Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Mungu atubariki kwa kuwa tumepata neema ya kuwepo nyumbani mwake asubuhi ya leo. Lakini ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa ajili ya mchungaji, lakini mchungaji mume wangu na mwalimu wangu. Lakini leo asubuhi ninazo shukurani nyingine kwa kuwa ameanza kufundisha pamoja na mimi kwa yale aliyotangulia kuyasema. Lakini pia dada Jenifa, Mungu akubariki. Kumbe alikuwa ni Mungu kwamba usimame ili unisaidie katika kufundisha. Bwana asifiwe. Tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema Mungu anatuwazia mema. Mungu wetu huyu tuliyeamua kumfuata na kumwamini anatuwazia mema.
Amen.
Mchungaji ametangulia kusema ya kwamba dunia sasa hivi iko katika viwango vyake vya juu, ikiwa ni uovu, ikiwa ni ugumu, ikiwa ni matatizo, ikiwa ni changamoto, ziko kwenye viwango vya juu sana. Bwana asifiwe. Na sisi kama watu wa Mungu, kwa sababu tuko ulimwenguni, hatuna udhuru juu ya mambo hayo. Lakini Jenifa amenisaidia kusema pamoja na mimi na kuanza pamoja na mimi ya kwamba katika safari ya wokovu tulionayo tunatakiwa tufahamu jambo moja tu, alafu mengine yafuate, kwamba na lazima tuanze na Bwana, tusiingilie safari katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na uhakika juu ya wokovu wako, uwe na uhakika juu ya uhusiano wako na Mungu, kwamba ndio uhusiano bora kuliko uhusiano mwingine wowote ambao ungeweza kuwa nao katika ulimwengu huu.
Amen.
Na katika safari yako ukiwa na mtazamo huo, utamwangalia Bwana katika haya yote ambayo yanazungumzwa kwamba ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka wa 13. Tuweke msingi wa neno letu. Aliyepata anaweza kunisaidia kusoma. Yeremia 29:11 mpaka 13. Maandiko yanasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kauli zimekuwa nyingi katika nyakati zetu ambazo mimi huwa nafanya hivi masikio yangu wakati mwingine nisingependa kuzisikia sana, za mambo jinsi yalivyo magumu, changamoto zilivyo nyingi, hasa kwa vijana. Wanatuambia waliotutangulia katika imani kwamba nyakati zetu hazikuwa hivyo, sisi mambo yalikuwa marahisi. Mimi napata ukakasi kidogo. Ni kweli mambo ni magumu, lakini je, hayo mambo ni magumu kuzidi Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani asubuhi ya leo ukubaliane na mimi ya kwamba pamoja na changamoto zote, pamoja na magumu yote ambayo ni kweli si uongo, lakini Mungu wetu bado ana mpango na ana mawazo mema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya ile thamani ambayo Mungu amewekeza katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Maswali tunayoyajiuliza sio mageni, hata kama yaliulizwa kwa namna nyingine nyakati zilizopita, lakini hata leo hayo maswali ni halali. Nimeokoka, mambo hayaendi. Nimeokoka, mikwamo ni mingi. Ni kweli ninamcha Mungu, ninamwamini, lakini mbona shule yenyewe inaenda kwa kusuasua, uchumi nao, magonjwa, changamoto katika ndoa, vyote hivyo vinanisakama. Lakini asubuhi ya leo naomba uungane na mimi ya kwamba katika hayo yote Mungu bado ana wazo jema juu yangu na juu yako. Tumwangalie Petro, naye alipita kwenye wasiwasi kama huo kwenye Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 28 mpaka wa 30, lakini unaweza ukaandika Marko 10:28 mpaka 30 na Mathayo 19:27 mpaka 29. Naomba nirudie maandiko haya. Tutasoma hii ya Luka 18:28 mpaka 30. Anayefungua atanifungulia hapo, lakini wewe unayeandika andika Marko 10:28 mpaka 30, alafu Mathayo 19:27 mpaka 29.
Aliyepata Luka 18:28 mpaka 30, tusome tuone namna ambavyo sisi hatuna tofauti na watu waliotembea na Yesu wakati ule. Mashaka huja katika maisha kwa sababu sisi ni wanadamu, huwa tunajiuliza na ni halali kabisa kujiuliza, lakini tujiulize mbele za Mungu, tumuulize Yesu, tumuulize Mungu. Naomba usome uliyepata.
Luka 18:28 mpaka 30 imeandikwa, Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faraja asubuhi ya leo. Kama nilivyotangulia kusema, magumu yapo, changamoto zipo. Wakati mwingine tunajiuliza, nimeokoka lakini mambo yako hivi. Asubuhi ya leo Mungu anamjibu Petro, lakini ananijibu mimi na wewe, hakika kama umeokoka kweli, njia zako ziko sahihi mbele za Bwana, unamcha na kumtegemea yeye, maisha yako yana thawabu kubwa na yana thamani kubwa mbele za Mungu. Lakini kwa mambo mawili, Mungu atashughulika na maisha haya ya sasa hivi. Ndio maana akatoa mifano, aliyeacha nyumba, aliyeacha mama, aliyeacha baba, chochote kile ambacho unakiona ya kwamba ungetamani kuwa nacho, lakini unapata ugumu wa kukipata kwa sababu ya imani ulio nayo, au kinachelewa kwa sababu ya namna ambavyo unamcha Mungu, ni lazima umsubiri na kumgoja. Yesu anatuhakikishia ya kwamba utavipata hivyo vyote. Bwana asifiwe. Lakini tunayo ziada ya kwamba tutaurithi pia uzima wa milele. Kwa hiyo nilete hiyo faraja kwako na kwangu asubuhi ya leo, wakati tunapitia mambo magumu na changamoto nyingi, ya kwamba sisi ni wa thamani kuliko ambavyo ungeweza kufikiri. Mungu yuko radhi kutupatia yote tunayoyahitaji katika mwili huu na katika nyakati hizi tulizonazo. Je, ni magonjwa unahitaji kuponywa? Je, ni baraka ya mtoto unahitaji mtoto umechelewa? Je, chochote kile unataka kupata breakthrough kwenye masomo? Maana vilio ni vingi. Aliye na shule analia, asiye na shule naye analia. Aliye na kazi analia, naye asiye na kazi analia. Aliyewahi kuolewa ana kilio cha kuchelewa kupata mtoto. Aliyepata mtoto ana kilio cha malezi ya mtoto. Kwa hiyo hakuna mahali tunapumzika, lakini Yesu anasema kama ni kweli tumeacha vyote tunamtazama yeye peke yake, hivyo vyote atashughulika navyo, lakini atashughulika navyo kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba mwisho wake tunaupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni faraja ambayo natamani uipokee asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu katika hayo yote tunayoyapitia anatuwazia mema, ataonekana, atajifunua katika maisha yetu kama kweli tumeacha na kumfuata yeye. Kama ambavyo mwimbaji wetu amesema, tutaona kule kwenye pointi zetu zinazofuata ya kwamba tuanze na Bwana, tutembee naye, tutamaliza salama. Bwana Yesu asifiwe. Iko mifano mingi kwenye maandiko, lakini hata katika maisha tulionayo, wazee waliotutangulia wanatuambia namna walivyoanza na sasa walivyo, lakini bado wanaendelea kumtumaini Bwana maana hawajamaliza safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi asubuhi ya leo tumwangalie Mungu aliye mwema kama alivyowaambia wana wa Israeli pale tuliposoma kwenye kitabu cha Yeremia sura 29, anasema anayo mawazo, na tafsiri nyingine zinasema ni mipango. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikaa na kukuangalia, ana mipango na mchakato mzuri kuhakikisha kama umeanza naye, utatembea naye na utamaliza naye salama. Atakupa mwisho mzuri. Bwana asifiwe. Lakini kabla hatujaenda kwa kina kuangalia namna gani tunaweza kupokea mema ya Mungu, kuna mambo ya kutafakari au ya kuzingatia. Tunapomwangalia Mungu kama mwema, tunapoangalia na kutarajia wema wa Mungu katika kila eneo la maisha yetu, katika ugumu, katika amani, katika furaha, katika mafanikio, ni lazima tutafakari baadhi ya mambo ambayo tunakwenda kushirikishana asubuhi ya leo, ya kwamba pamoja na kwamba Mungu ni mwema, lakini haimaanishi kwamba hatutapitia mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kweli ni mwema, Ni asili yake na ni tabia yake. Lakini pia anawaza mema kwa ajili yetu. Lakini maadamu tuko katika ulimwengu huu ulioanguka, haimaanishi kwamba hatutapitia changamoto na ugumu katika maisha. Lakini tuangalie maandiko. Huyu ni Bwana Yesu sasa, wakati anakaribia kuondoka, anawatia moyo wanafunzi, na kwa sababu hili ni neno la Mungu, ni kweli inayosimama milele yote, ni faraja pia kwetu. Ni kweli ambayo Mungu ametuambia kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Tuzingatie yale mambo ambayo tunayapata katika maandiko. Aliyepata anaweza kunisaidia kusoma.
Yohana sura ya 16 mstari wa 33 imeandikwa, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale tulioanza safari na Bwana Yesu, tuuangalie wema wa Mungu, lakini tuzingatie haya kwa sababu Yesu alijua vipindi tutakavyovipitia. Anasema katika ulimwengu huu, katika maisha haya, katika kuishi kwetu na kutembea na Bwana, ziko dhiki za namna nyingi, kila mmoja kwa sehemu yake, lakini tujipe moyo asubuhi ya leo, ushindi wa Yesu ndio ngao yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa Yesu aliyoupata pale msalabani ndio tumaini pekee la kuhakikisha ya kwamba tunapokea wema wa Mungu katika maisha yetu, tunapokea majibu ya maswali yetu katika maisha tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatushindia pamoja na ugumu ambao tutaupitia. Lakini tunaweza tukaangalia pia jambo lingine, kwamba tusome kwenye Injili ya Yohana tena 17 mstari wa 14. Mambo ya kuzingatia kabla hatujauangalia wema wa Mungu. Jambo la pili tulisome kwenye Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 14.
Yohana sura ya 17:14 imeandikwa, mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Amen. Huyu ni Bwana Yesu tena anaendelea kutufumbua macho yetu na kututahadharisha ya kwamba wakati mwingine sisi tuliookoka, tunaotembea wakati mwingine vizuri na Mungu, nikijitathmini na kuangalia, mbona nimefanya yote yanayonipasa kuyafanya, magumu wakati mwingine huja kwa sababu ya imani tulionayo kwa Yesu. Kama Yesu anavyotuambia kwamba ametupatia neno lake, ulimwengu umetuchukia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tuishipo katika ulimwengu huu, sisi tulioamini, mifumo ya kidunia si rafiki kwetu, haiwezi kuwa upande wetu, kwa sababu tumekimbia, tumetoka katika utumwa ule, tumemkimbia Ibilisi. Kwa hiyo sio wakati wote kwamba unapopitia mambo magumu labda umekosea au umetenda dhambi, lakini Bwana Yesu hapa anasema kwa lile neno ambalo ametupatia na sisi kwa neema yake tutalipokea, ulimwengu hauna urafiki na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunatakiwa tuwe na angalizo ya kwamba tusitarajie kupata faraja nje ya Mungu. Mifumo iliyopo haina urafiki na watu wa Mungu, kwa sababu iko kinyume na Mungu na watu wake. Kwa hiyo tuwe na mtazamo huo na tuzingatie haya. Unapopata na magumu, usikimbilie kulaumu na kukariri misemo ambayo haina msingi wakati mwingine katika neno la Mungu kwamba Mungu amependa. Sio wakati wote Mungu anapenda, lakini neno la Mungu limetufanya kuwa maadui wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magumu mengine, mwingine amemaliza shule tu ndani ya miezi mitatu amekwisha kupata kazi, lakini wewe umesota miaka mitatu minne, na inawezekana vyeti vyako ni bora kuliko hata vya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Umejitunza, Mungu akakupa neema, ukachelewa hata kupata ndoa, umeipata ndoa takatifu mbele za Mungu, maisha yako yamekuwa mazuri, una mke mzuri, una mume mzuri, lakini bado uzao wa tumbo unachelewa. Wale wengine hata wasipopanga wanapata. Mifumo na taratibu za dunia hii, kwa sababu ya neno la Mungu haiko upande wetu. Kwa hiyo wakati mwingine tusijilaumu, tumtazame Mungu na kumsubiri. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine la kuzingatia, wakati mwingine Mungu huruhusu magumu na changamoto katika maisha, si kwa lengo la kutuangamiza au kutupa adhabu, lakini ni kutuimarisha kiroho. Na hiyo pia tunaweza tukasoma katika maandiko, waraka wa kwanza Wa Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Mungu wakati mwingine anaruhusu. Naomba aliyepata anisaidie kusoma.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu huruhusu tupite katika mambo fulani fulani, katika ugumu wa maisha kwa lengo la kutaka kuipima imani yetu. Lakini mimi natamani tuwe na mtazamo huu pia. Kutembea kwetu na Mungu na maisha yetu katika wokovu yanafanana kama shule vile, kama darasa, kwamba kabla sijaenda darasa la 5 kuna mtihani darasa la 4, ili nijaribiwe kuona je, ninafaa kwenda darasa la 5. Kabla sijaenda kidato cha kwanza kuna mtihani wa darasa la 7, ili nijaribiwe, je, ninazo nguvu nilizozikusanya tangu darasa la kwanza mpaka la 7 la kuniwezesha kuhimili form 1 mpaka form 4. Hata kwenye kazi tunapewa pia na interview na vyeti vizuri vingi, lakini nitapewa interview, nataka nijaribiwe. Mungu anataka kutujaribu pia, anataka atuimarishe kiroho, lakini pia Mungu hututoa kutoka utukufu hata utukufu, na kwa sababu hiyo anayo haki na ni halali kwake kutupima na kuona, je, tunaweza kustahimili baraka zinazofuata. Tuliwahi kujifunza hapa siku moja, wito tulionao unaambatana na majukumu. Maana yake baraka ambazo Mungu anaachilia kwenye maisha yetu pia zina majukumu. Kwa hiyo Mungu yeye kama baba yetu, lakini kama mtawala wa maisha yetu, anayo haki ya kutupitisha mahali ambako ataona sasa huyu anastahili kupewa dhamana ambayo anataka kumpa kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia wakati tunauangalia wema wa Mungu, kwamba tuwe na mtazamo chanya juu ya Mungu na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tukiwa na msingi wa kujua ya kwamba Mungu anawaza mema katika maisha yetu. Lakini kwa sababu dunia imeanguka, ziko nyakati tutakazozipitia ni ngumu, lakini andiko hapa kwenye Wakorinto limetuhakikishia ya kwamba Mungu akiruhusu majaribu, lakini atatoa na mlango wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo hutakiwi kulipuuzia. Ni jambo la kuliangalia kwa sababu mafundisho ni mengi, faraja ni nyingi. Mtu akikuona unapitia kwenye ugumu fulani anaanza kuweka maswali, anafikiri labda kwa sababu hii na ile na lile na hili. Lakini leo toka na faraja ya Mungu ya kwamba kama wewe una uhakika umeanza safari na Mungu na kwa neema yake unatembea naye, unajitahidi kuwa mwaminifu, hilo jaribu Mungu mlango anao, ataufungua, utakuwa wazi na utafika wakati utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende hatua ya pili sasa, tuangalie ni kwa nini tuamini ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Tutaangalia baadhi ya mambo ambayo yanaweza kututhibitishia na kutusaidia kuona kwamba tuna haki ya kuamini ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Jambo namba moja ambalo hilo unaelewa huelewi, naomba uamini pamoja na mimi na wengine wanaoamini ya kwamba Mungu anatuwazia mema kwa sababu yeye mwenyewe ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu huyu tuliyemwamini kwa asili ni mwema, na kwa sababu hiyo tunao ujasiri wa kutarajia kupokea mema kutoka kwake, pamoja na magumu tutakayoyapitia, pamoja na changamoto. Mungu wetu ni mwema. Tusome kutoka katika maandiko tuone uthibitisho wa wema wa Mungu kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 17 na wa 18. Hilo tutalisoma, lakini Luka 18 na 19, hiyo naomba tu uandike, maana ni andiko lile lile limesemwa na mwandishi mwingine katika kitabu cha Luka. Lakini sisi asubuhi ya leo tutasoma Marko 10, 17 na 18.
Marko 10:17 na 18 imeandikwa, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu. Wakati ameuvaa mwili huu, anatuthibitishia na kuhakikisha ya kwamba hakuna wema unaofanana na wema utokao kwa Mungu. Inawezekana tafsiri imekosa maneno mazuri, lakini maana yake kama unatarajia au kama umewahi kutendewa mema, kama umewahi kusikia aliye mwema, wema huo hauwezi kulinganishwa na wema wa Mungu wetu. Yeye Mungu kwa asili ni mwema, ndani yake hapajawahi kuonekana uovu. Hatuna uchaguzi isipokuwa kuamini ya kwamba anatuwazia mema, kwa sababu wema ni tabia na asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu anatuambia hakuna aliye mwema. Na ndio maana mara nyingine tumekuwa tukijifunza ya kwamba tumtarajie Mungu atumie watu kututendea mema. Tumtegemee Mungu ainue watu kutufadhili, kwa sababu wema ulio sahihi na wema wa kutumainiwa ni ule utokao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waangalifu katika hilo, watu wa Mungu. Faraja zinaweza zikawa nyingi, lakini tusimezwe na changamoto tukasahau ya kwamba Mungu yeye kwa asili ni mwema. Lakini pia tusipige mbio kutaka kufanikiwa na kuchomoka katika maisha haya kwa gharama ya kufarakana na Mungu aliye mwema. Subiri, ngoja, wakati wa Mungu utafika, kwa kuwa yeye ni mwema. Lakini sababu nyingine ambayo tunaweza tukiangalia kwa nini tuamini ya kwamba Mungu ni mwema, Mungu amejitangaza na kusema yeye mwenyewe katika neno lake. Mungu amesema katika neno lake ya kwamba yeye ni mwema. Amejitangaza. Maandiko ni mengi yanaweza kuzungumza habari hizo, lakini tulikuwa na andiko letu la msingi leo kwenye Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11. Pale tu mstari wa 11 anasema na Waisraeli waliokuwa utumwani kule Babeli kwenye ile miaka 70 wakipitia mateso ya utumwa, anamuinua Yeremia anawaambia, ninayajua mawazo nilionayo, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Neno la Mungu ni kweli na linadumu milele. Ujumbe ule ambao Waisraeli waliambiwa, tunaambiwa sisi leo pia kwamba mipango na mawazo ambayo Mungu alionayo ni mema kwa ajili yetu, yatupasa tumwamini kwamba anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na anatuwazia mema. Yesu amemtangaza kwamba ni mwema, lakini na yeye mwenyewe amesema anayo mawazo mema kwa ajili yetu. Pointi nyingine ya tatu inayotusukuma kuamini na kukubali kwamba Mungu anatuwazia mema ni kwamba wema wa Mungu kwetu ni mwendelezo wa kazi yake njema ambayo tayari amekwisha kuifanya. Waliookoka kama mimi wanyoshe mikono. Mimi nimeokoka. Tusome maandiko kwenye sura ya kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 4, alafu nikwambie siri nzuri. Kwa nini mimi hata nikipita kwenye gumu lolote natamani Mungu anisaidie niuone wema wake, niuangalie wema wake. Ni ngumu, sio rahisi sana, lakini kwa neema yake atatushika. Wema wa Mungu ambao tunautarajia katika maisha yetu ni mwendelezo wa kazi njema ambayo alishaanza kuifanya. Tito 3 mstari wa 4. Aliyepata anaweza kusoma pamoja nami. Kitabu cha Tito sura ya 3, naweza kusoma. Naomba nisome, nimeshapata. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya wema wa Mungu kwa watu waliookoka ilianzia siku ile alipotuokoa. Maana ni wema mkubwa sana ambao hakuna mtu mwingine angeweza kuufanya. Tena ni wema uliogharimiwa kwa kiwango ambacho hakuna mtu mwingine angeweza kulipa gharama. Na ndio maana nikasema waliookoka kama mimi, tegemea wema wa Mungu, amini wema wa Mungu, kwa sababu kuwepo kwako tu hapo, kupata tu uhusiano wa Mungu kwamba leo wewe kwa kumwamini Yesu umefanyika kuwa mtoto wake, ni wema wa kiwango cha juu sana.
Na ndio maana Yesu akamwambia yule Petro aliyemuuliza, hakuna aliye mwema ila Mungu. Wema wa namna hii hakuna mahali tunaweza kuupata. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema na yuko tayari kuendeleza ile kazi ya wema ambayo aliifanya alipotuokoa, kama maandiko yalivyotuambia ya kwamba wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, Mungu alifanya nini jamani? Alituokoa. Na kwa sababu hiyo anatuwazia mema tena. Anataka kuiendeleza kazi hiyo kama ambavyo tunaweza tukasoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6. Mungu hajamaliza kazi ya wema wake kwako na kwangu sisi ambao wametuokoa. Tulianza kwa kusema ya kwamba ni lazima tuanze na Mungu, na safari yetu sisi ya kumwamini na kutarajia kupokea kwa Mungu inaanza katika ule uhusiano wetu wa wokovu na sio mahali pengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusome Wafilipi 1:6 inasemaje pale?
Wafilipi 1:6 inasema, nami niliaminilo ndiyo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faraja ya ajabu sana ambayo lazima tuichangamkie, ya kwamba Mungu ameanza kazi njema mioyoni mwetu, na kazi hiyo ni ya kutupatanisha kupitia mateso na kifo cha mwanaye. Ni kazi njema ambayo Mungu ameifanya katika utu wetu wa ndani na katika maisha haya tulionayo, kama ambavyo tumesoma kwenye kitabu cha ile Luka pale, tukamwona Yesu anamjibu Petro kwamba Mungu hana mpango wa kutuacha njiani. Ametuokoa ili tuje tukaurithi uzima wa milele, na hiyo kazi anaendelea kuifanya hata sasa. Kwa hiyo hata mruhusu adui, hata ruhusu changamoto zitutoe kwake. Bwana asifiwe. Tutafika ng'ambo. Tumeanza na Mungu, tutamaliza naye. Na tunao ujasiri kwa sababu hiyo kazi ameianza yeye. Kwani Biblia si inatuambia tungali tukiwa wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Si zaidi sana sasa hivi tumepatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa mashaka juu ya wema wa Mungu. Mungu ni mwema. Mungu anakuwazia mema. Tunakwenda kuona wajibu ambao Mungu ametupatia, lakini kwa hatua ya kuanzia, tengeneza moyo wako na mtazamo juu ya Mungu kwamba Mungu ni mwema kwako. Maadamu umeokoka, gharama ambayo Mungu amekulipia, thamani ambayo Mungu ameiweka ndani yako inamvuta Mungu kuendelea kukutendea wema. Lakini tuliangalia kwenye ile angalizo, wakati mwingine huturuhusu tupite ili kutusafisha, kututakasa, kutuimarisha, tufae kwa ajili ya baraka ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita tulizungumza habari za Roho Mtakatifu kidogo. Tukasema kumbe tunapookoka tunapewa sehemu ya uhai wa Mungu ndani yetu. Tunakuwa tumeanza safari pale. Lakini Mungu anajua namna ambavyo tunamhitaji na changamoto hizi ambavyo hatuwezi, anatutaka sasa tujazwe na Roho wake ili tustahimili na tuhimili, lakini pia tuweze kubeba majukumu ambayo Mungu anataka tuwe nayo kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu hajamaliza na wewe kijana wa kike na wa kiume. Mungu hajamaliza na wewe mama. Mungu hajamaliza na wewe baba. Mungu hajamaliza na wewe mtumishi. Bado anaendelea kutembea na wewe. Ana kusudi la kukupa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu nyingine ambayo inamsukuma Mungu kututendea mema na sisi inatufanya tuamini na kuthibitisha ya kwamba Mungu anatuwazia mema, tunaipata kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
Warumi sura 8 mstari wa 28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anao msukumo mwingine, na huo msukumo ni wa kwake, kwamba analo kusudi la maisha yetu. Ameyanunua, anayataka haya maisha.
Amenihamisha kutoka katika ufalme wa giza akaniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Analo kusudi, na hilo kusudi ndilo linalomsukuma kututendea mema. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema yeye amefika mahali pa kujua na kuwa na uhakika ya kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili kufanya nini? Kuwapatia mema. Lakini ni watu wa namna gani? Wale walioitwa kwa kusudi la Mungu. Tumeitwa tuwe watoto wake, lakini tunapoendelea kuishi yatupasa kutafuta kusudi maalum la Mungu katika maisha yako, na kusudi hilo litauvuta wema wa Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Ukilibeba litakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu kuna nyakati analiangalia hilo, atakutunza na kuhifadhi kwa sababu anataka kusudi lake litimie. Ikiwa wewe ni mhubiri, anataka ufike mahali ukisimama aendelee kujipatia wana. Ikiwa wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, anatamani ufike wakati ukisimama watu wamsikie Mungu akisema kupitia wewe, ili wajengwe na kukua na kuimarika. Analo kusudi, atakutetea, atakulinda, atakuhifadhi, atakupa mpenyo, kwa sababu analo kusudi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, tufungue pale sura ya 42 mstari wa pili, lakini nitasema kidogo tu. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Ayubu alifika mahali akatangaza, akakiri pamoja na yale yote aliyoyapitia, kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Tusome wa Ayubu 42 mstari wa pili.
Ayubu 42 mstari wa pili nasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Huyo ni Ayubu ambaye mara nyingi anatumika, walimu wengi, wahubiri wengi wanamtumia sana kueleza juu ya wema, uvumilivu wa watu wa Mungu, lakini pia namna ambavyo Mungu anaweza kushughulika na maisha ya watu wake na kuwapa mwisho ulio mwema. Ayubu huwa ni mfano unakata cross kila mahali. Alipatwa na mabaya yote ambayo wewe ungeweza kuyafikiria kama mfano. Sio lazima nipatwe na magonjwa kama ya Ayubu, lakini magumu yoyote yatakayokuja kwangu kwa sababu ya imani yangu kwa Mungu, ninamwamini Mungu, naomba na wewe umwamini Mungu ya kwamba mwisho wa siku tutaungana na Ayubu na kusema najua ya kwamba unaweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Huyo ni Mungu tuliye muamini. Bwana Yesu asifiwe. Likiwepo kusudi ndani ya maisha yako, hilo litamsukuma na kumvuta Mungu kuendelea kukutendea mema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu kwa wema wake na namna ambavyo amehusiana na sisi, hajatuacha bila wajibu. Bwana asifiwe. Ni jambo zuri kulifahamu kwamba Mungu yeye kwa sehemu yake ni mwaminifu na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Yeye anatuwazia mema kwa sababu yeye ni mwema kwa asili, lakini anataka kuendeleza kazi ya wema wake kama tulivyoona. Lakini je, sisi tunao wajibu wowote katika haya? Naomba useme ndiyo pamoja na mimi. Wajibu tunao. Namna ambavyo Mungu ametutengeneza, anataka tuwe na mwitikio ili tuweze kupokea wema wake. Wajibu ambao Mungu ametupa ili tuweze kuona wema wake tunauona katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 tumesoma pale, lakini mstari wa 12 na 13 turudie pale alafu tuzungumze kidogo. Ninao wajibu na wewe unao wajibu. Mungu ni mwema.
Yeremia sura 29 mstari wa 11, 12 na 13 imeandikwa, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini zenu siku za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Hiyo moja,
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
hiyo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka, tunao uhakika juu ya pendo la Mungu katika maisha yetu, lakini pia tunao uhakika juu ya wema wa Mungu katika maisha yetu. Lakini hapa uko wito, uko wajibu ambao Mungu ameweka kana kwamba ni masharti. Anataka tumuite, anataka tumuombe.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini maneno haya? Anataka tuendeleze uhusiano na yeye. Tusikae na kusubiri tu kupokea ushindi kutoka kwa Mungu. Ni lazima tudumu kuambatana naye, kumwita, kumuomba, kuwa watu wa tabia ya kuambatana na Mungu sawa sawa na maandiko. Anasema mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kuomba, kumtafuta Mungu, kumwita ni wajibu wangu na wajibu wako. Mungu yeye kwa sehemu yake atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuchangamke, tujitie nguvu kwamba maandiko yalishatuambia ya kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Maana yake tunao wajibu wa kufanya katika nyumba ya Mungu, lakini tunao wajibu wa kufanya ili kuboresha uhusiano wetu na Mungu, na mwisho wa siku tutapokea wema kutoka kwake. Tusijibweteke tu na kufikiri Mungu atafanya. Hapana, hajatutengeneza hivyo. Ametutengeneza tuwe na muitikio wa yale ambayo anataka kuyafanya. Lakini pia cha kushangaza, hata neema ya kuyafanya hayo pia ameiachilia kwetu. Bwana asifiwe. Lakini pia kwenye mstari ile tuliyosoma, kumtafuta, na sio tu kumtafuta kwa hali ya kawaida. Wajibu mwingine tulionao ni wa kufanya nini wapendwa? Kumtafuta kwa moyo wote. Tufike mahali maisha yetu yamilikiwe na yeye. Tumaini na msaada uwe ni yeye peke yake. Kama atainua watu kwa jina lake. Bwana asifiwe. Kwa moyo wote. Tusimchanganye Mungu na vyanzo vingine vya msaada. Avitumie yeye kwa kupenda kwake. Bwana asifiwe. Lakini mimi najua kabisa ya kwamba Mungu ndiye asili ya kila kitu kilicho chema. Anaweza kutumia mazingira, anaweza kutumia mifumo, anaweza kumtumia mume wangu, anaweza kuwatumia wazazi wangu, anaweza kuwatumia ndugu, anaweza kutumia nchi yangu na serikali na kila kitu, lakini yeye ndiye asili ya kila kitu kilicho chema. Tumtafute kwa moyo wote, sio nusu nusu. Na Mithali 3:5 na yenyewe inatia mkazo juu ya hilo, naomba tusome pale kuhusu wajibu tulionao wa kumtafuta kwa moyo wote. Mithali 3:5.
Mithali 3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumepata walimu wametufundisha ya kwamba Mungu anavyosema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, hamaanishi usizitumie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umtumaini yeye kwa moyo wako wote, wala usizitegemee. Usiwe na uhakika juu ya kwamba mimi nitafanya hili na lile kwa akili zangu, au baba atafanya kwa akili zake, au nani atafanya kwa ujasiri, kwa nguvu zake, isipokuwa asili ya nguvu zetu iwe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usimtilie shaka. Siku nyingine pia tuliwahi kujifunza hapa, tusimwekee Mungu mipaka kwamba anaweza kufanya hili, hili hawezi. Mungu anaweza kufanya yote. Na kwenye hii tutaenda kuona pale kwenye pointi ya 3 pale ya juu ya wajibu wetu kwa Mungu kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Wajibu namba 3 tulionao ambao Mungu ametuita kuufanya ni kumpenda Mungu. Warumi 8:28. Tunao wajibu wa kumpenda. Yeye ameshatuonyesha pendo. Ametulipia gharama kubwa. Sisi ni wa thamani mbele zake. Unaweza ukaandika pia Wakorinto wa kwanza 6:20 na Wakorinto wa kwanza 7:23. Hapo tunaweza tusisome kwa habari ya thamani tulionayo mbele za Mungu. Alafu tuangalie wajibu namba 3, kumpenda Mungu. Mungu anatuita tumpende. Aliyepata anaweza kunisaidia kusoma.
Warumi 8:28 imeandikwa, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoona kule mwanzo, wema wa Mungu ni mwendelezo wa kazi yake. Na hapa inatajwa kwamba Mungu anafanya kazi. Lakini kuna phrase ya pili, upande wa pili wa tungo hii au sentensi hii kwamba anafanya kazi na wale wampendao. Wema wa Mungu Uko subject na upendo wetu kwake. Upendo kwa maana ya mwitikio. Tunamuitikiaje Mungu katika maisha yetu? Ni kweli tunampenda? Na je, tunaifahamu tafsiri ya kumpenda Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Je, ni kusema tu hivi Mungu nakupenda? Tumwangalie Bwana Yesu ameamua kutupa tafsiri ya upendo wa Mungu, kwamba ili mimi nionekane ninampenda Mungu mbele zake, maana yake ni nini? Yohana 14:21 na 23. Kumpenda Mungu ni wajibu nilionao, lakini ninampendaje? Au tafsiri ya kumpenda Mungu kulingana na maandiko ni nini?
Yohana 14:21 na 20
Unaweza ukaunganisha tu 21 mpaka 23.
imeandikwa, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujiridhisha kwake.
Kujidhihirisha kwake.
Kujidhihirisha kwake. Yuda Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Bwana Yesu asifiwe. Mistari yetu hiyo miwili inatupa tafsiri ya kweli ya neno la Mungu, kwamba tunaposema tunapompenda Mungu, Mungu anaangalia vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 umesema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Kwa hiyo tunaweza tukasubstitute pale kwenye ile Warumi 8:28 ya kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale walio na amri zake na kuzishika, ili afanye nini? Awapatie mema. Wema wa Mungu unasimama pale, hauko subject kwa chochote, lakini sisi tunao wajibu wa kufungua na kufunua vikombe vyetu vya upendo kwa Mungu ili tuupokee. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba tunafanya chochote kupokea, lakini Mungu anataka tumpende kama muitikio wa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ule wa 24 na yenyewe tumesema mtu asiyenipenda yeye, mstari wa 24, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, wa 23 samani, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kumpenda Mungu ni kulishika neno lake. Na ndipo tunapokuja sasa kwenye wajibu namba 4. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu namba 3 unatulazimisha kufanya wajibu namba 4. Wajibu namba 4 utatusaidia kufanya wajibu namba 3. Ni kujifunza. Lazima nijifunze njia za Mungu. Sina namna ambavyo nitampendeza. Sina namna ambavyo nitakaa katika kona ili wema wa Mungu unikute nisipojifunza njia zake. Na ndio maana wakati mwingine mambo yanapotupata hatuelewi sana. Ni haki yetu kutokuelewa. Kwa nini? Njia za Mungu ziko juu kuliko za kwetu, na mawazo yake yako juu kuliko ya kwetu. Kwa hiyo kujifunza ni lazima, ili ujue ni namna gani Mungu anatembea na watu wake, ni namna gani Mungu anaweza kujidhihirisha katika hali nilionayo na ugumu nilionao na changamoto nilionayo. Ni lazima nijifunze. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 15 mstari wa 4. Saa ile sio ya kwangu mchungaji, utaniambia. Lakini namaliza sasa hivi. Warumi 15 mstari wa 4.
Warumi 15 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitabu kiko kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Neno la Mungu limefunuliwa ili mimi na wewe tuyajue mawazo ya Mungu. Tusisikie kutoka kwa wengine ambao wanatuambia mambo sasa hivi ni magumu. Vijana sasa hivi hawawezi kuwa na maisha haya na yale, hawawezi kutoboa. Sisi wakati wetu ulikuwa rahisi. Hata asubuhi ya leo tu nimesikia mtu ameniambia, anasema zamani ilikuwa rahisi sana, lakini Mungu hajabadilika. Mungu wa zamani ni Mungu wa leo.
Tunao wajibu wa kufanya nini? Kujifunza njia zake. Ni lazima tujifunze, ni lazima tusikie kutoka kwake, kwa sababu huko liko kusudi la Mungu la pamoja tukaapo hapa. Lakini kutembea kwangu mimi na Mungu, anachokitaka Mungu kutoka kwangu ni tofauti na cha kwako. Kwa hiyo ni lazima nikae kwenye darasa la Mungu ambalo analitoa kupitia neno lake. Fanya neno la Mungu kuwa rafiki ili Mungu aseme na wewe katika hali unayoipitia. Maneno na faraja nyingine haziwezi kutosha vizuri. Maandiko yametuambia haya yote yaliandikwa. Tukijifunza habari za Ayubu kama tulivyosema, tukijifunza habari za Yusufu kama ambavyo huwa tunajifunza, tukijifunza habari za kina Danieli, za kina Shadraki, tukatafakari, tukauona ukuu wa Mungu, Mungu atajifunua katika maisha yetu kama ambavyo amesema pale kwenye maandiko tuliyosoma kwenye Yohana ile 14:21, atajidhihirisha, atakuwa wazi kwako, atakuangazia ni hatua gani uchukue katika hali ulionayo ambayo inaweza isifanane kabisa na mtu mwingine. Kwa hiyo kujifunza ni jambo ambalo wapendwa hatuwezi kulikwepa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukwepa. Hatuwezi tukamsikia Mungu dakika hii hapa ya dakika 45 ambazo askofu ametupa, alafu tutegemee kuwa na maisha ya ushindi. Kaa na neno la Mungu, toa nafasi kwa neno la Mungu, lipe thamani inayostahili, lipe nafasi ya kusema lenyewe. Usililazimishe liseme kile ambacho wewe unataka liseme au dunia inataka liseme kwamba maisha ni magumu, lakini neno la Mungu linasema nini? Bwana asifiwe. Kama ni ugonjwa, ugonjwa huu hauponi, neno la Mungu linasema nini? Yeye ni Jehova Rafa, Mungu atuponyaye. Nimekaa miaka 10 nasubiri kupata mtoto, lakini Elizabeth umewahi kumsikia wewe? Kwenye kile kitabu cha Luka sura ya kwanza, waliendelea katika zamu yao kama makuhani. Kwa hiyo na mimi nitajifunza katika ugumu huu nilionao, niendelee katika zamu yangu kama mtoto wa Mungu, niendelee katika zamu yangu kama Mkristo. Mungu ataonekana, ni muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda, na muda huo wa kwangu na wa kwako havifanani. Mimi nina pesi yangu na wewe unao ya kwako, mchungaji anayo ya kwake, askofu anayo ya kwake, na yule anayo ya kwake. Tena wakati mwingine hata mumeo ana pesi yake na wewe mke unayo ya kwako katika kutembea na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa swala la kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wangu, ni wajibu wako, ili tusikie na kuona namna gani Mungu alitembea na watu wake na namna gani Mungu aliweza kuwatokea katika changamoto walizo nazo. Lakini wajibu mwingine tulionao ni kumcha Mungu na kuwa waaminifu kwake. Zaburi 37 mstari wa 3 mpaka wa 5. Huo ni wajibu nilionao, nimeitwa nimche Mungu, lakini pia nimeitwa niwe mwaminifu kwake. Haya, hizi pointi zote mbili zinazofuata, ile ya 3 na hii ya 5, zinatupelekea kuona umuhimu wa kujifunza, kwa sababu kumcha Mungu kwa asili mwanadamu aliyeanguka hawezi kufanya vizuri, ni lazima afundishwe na Mungu kwa Roho yake Mtakatifu. Lakini ni wajibu nilionao kumcha Mungu. Naomba usome pale ndugu yangu.
Zaburi sura 37 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Bwana asifiwe. Naomba urudie catch up kidogo.
Mstari wa 3 inasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Bwana asifiwe. Mara nyingi kwa sababu ya ubize, setup ya maisha na upotofu mwingi, hukimbilia ile sehemu ya mwisho tu kujifurahisha katika Bwana. Lakini kumbe Mungu anaanza na kutuita na kutualika. Tufanye nini wapendwa? Ule mstari wa 3 anasema, umtumaini Bwana ukatende mema. Huo ni wajibu wangu. Mungu hawezi kuja kunitendea mema. Nitajifunza yapi yaliyo mapenzi ya Mungu, wema wa Mungu ni nini, tabia ya Mungu kwangu aliyenirithisha ni ipi. Ni wajibu wangu mimi. Bwana asifiwe. Lakini anasema ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Ni lazima tuwe waaminifu kwa Mungu aliyetuita. Ni lazima tuwe waaminifu kwa njia zake ambazo hatuwezi kuzijua kwa kusinzia na kuamka. Tunatakiwa tuzijue kwa kujifunza. Alafu baada ya hapo sasa tutajifurahisha katika Bwana, naye atatupa haja za mioyo yetu. Mungu ataonekana tu. Yeye ni nani jamani? Ni mwema. Mawazo alionayo kwetu ni mema. Anatuwazia mema kama sehemu ya muendelezo wa wema wake mkuu wa kutuokoa. Sisi ni mali yake. Ametulipia gharama kubwa. Nimekupa lile andiko pale kwenye Wakorinto wa kwanza, utaenda usome mwenyewe. Mungu anasema sisi tumenunuliwa kwa thamani. Mimi mwanadamu tu nikinunua gari langu zuri, nimewekeza, nimekopa, ninalitunza, sitaruhusu mtu aligonge, nitalifanyia service, nitalifuel na vitu vya namna hiyo, kwa sababu nimeligharimia. Kwa hiyo na Mungu ametugharimia. Wema wake kwetu ni garantii. Tulijifahamu tu uhusiano wetu na yeye ukoje, na tujifunze kutembea na yeye. Mwisho, tulikuwa tumezungumza habari za Ayubu kidogo, lakini nataka tu tuangalie kwenye sifa kubwa ambayo Ayubu alikuwa nayo, hata inafanya awe ni gumzo katika mafundisho ya uvumilivu na wema wa Mungu na mwisho mzuri. Ayubu 1:22. Soma pale tuone.
Ayubu 1:22 inasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa kubwa, kubwa ya Ayubu ambayo ilimpa mwisho mzuri ambao utaupata, unaweza tu kaandika kwenye ile Ayubu 42:12. Sifa kubwa mbili alikuwa nazo Ayubu. Hakufanya dhambi. Alijitenga na kila namna ya uovu. Alijitofautisha, alifahamu thamani yake, alifahamu uhusiano wake bora ulivyo na Mungu. Hakutenda dhambi. Lakini sifa nyingine ya Ayubu, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Siku zote aliyaelekeza mawazo yake kwa Mungu kama mwema, kama Mungu anayemwazia mema, kama Mungu anayempenda, kama Mungu ambaye atamwangalia mpaka mwisho na kumuona anakamilisha safari yake. Na ndio maana sasa kwenye Ayubu 42 mstari wa 12 anasema hivi: basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Kama umeanza na Bwana utamaliza na Bwana. Jennifer ametuambia, na mimi nakubaliana naye ya kwamba kama Mungu alivyo ubariki mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake, tukianza na yeye tukatembea naye, Mungu ni mwema, mawazo alionayo kwetu ni ya amani wala si ya mabaya. Anatupenda na ana nguvu kuliko changamoto zote zilizoko sasa hivi. Jifunze, usikubali kusikia dhana ambazo hazina msingi katika neno la Mungu, kumtwika Mungu kila lililo baya. Hakuna ubaya ndani ya Mungu. Ukipatwa na ngumu, Mungu amependa? Hapana. Mungu anatuwazia mema. Kwa hiyo katika maisha yako usiruhusu kabisa na ufanye jitihada usifarakane na Mungu aliye mwema, maana ndio asili ya wema wetu na ndio wema ambao Yesu aliusema ya kwamba hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu. Bwana asifiwe. Na uwe umefarijiwa kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. Mkristo mwenzangu, Mungu ni mwema. Simama tumwambie Mungu ni mwema na ni mwaminifu kwetu. Usijione mnyonge, usikate tamaa. Mtazame Bwana, yeye ni mwema. Pe nafasi katika moyo wako na mimi nitoe nafasi katika moyo wako. Mungu ni mwema. Anataka akupatie haya ya sasa hivi, kama alivyomjibu Petro, tutapata mara 100, lakini sio kwa gharama ya uzima wa milele. Hilo ni angalizo. Tusimezwe na mafanikio na ustawi mpaka tukatamani kutrade out uzima wa milele. Ni bora uvumilie mpaka mwisho, utauona wema wa Mungu. Haikuwa rahisi kwa Yusufu jamani, kutupwa gerezani, kuuzwa, kutupwa katika birika, lakini mwisho wa siku aliexcel. Kwa hiyo na mimi na wewe ni wito wa Mungu asubuhi ya leo. Mungu ni mwema.
Usiruhusu jambo lolote likakufarakanisha na yeye. It's a matter of time. Mungu atajifunua kwako. Aliye na neno langu, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nasi tutampenda na kuja kukaa kwake, lakini pia tutajidhihirisha kwake. Naomba tupate angalau dakika 3 tumwabudu Mungu. Mwambie Mungu wewe ni mwema, hata kama uelewi mambo unayoyapitia. Wewe sema tu Mungu wewe ni mwema, nitakuona mwisho wa haya. Mwambie Mungu ni mwema, yeye ni mwema kweli, amejisema kwenye neno lake. Anayeweza kutusaidia kwenye chorus moja nzuri ya kutupeleka mbele za Mungu. Hata ule wimbo ambao mchungaji waliimba pale, Yesu unipendaye, na wenyewe pia naupenda. Yesu mimi ananipenda jamani.
Hallelujah.
Najua na wewe anakupenda, jifunze tu. Anatupenda. Upendo wa Mungu na wema wake hautafsiri na mambo yanayotutokea. Unasimama katika neno lake na ahadi zake. Wacha yatokee, wacha vurugu. Na funika masikio yako asikwambie mtu kwamba kuna Mungu wa nyakati zile za mchungaji Massawe na Mungu wa sasa hivi amebadilika. Hajabadilika. Nguvu zake ni zile zile, uweza wake ni ule ule, upendo wake ni ule ule. Anatupenda, anatuwazia mema. Timiza wajibu wako, mtafute. Karibu waimbaji, zama, mwambie Mungu ni mwema na kupenda, nisaidie nikupende.